Sio msemaji, lakini nataka niseme maneno machache sana Mheshimiwa Mbunge. Niseme tu itifaki imezingatiwa mpaka viongozi wa dini na wote wasiokuwa viongozi wa dini na maamuma wote na kondoo wa Bwana wote. Mheshimiwa Mbunge Ighondo ni kijana pekee ndani ya jimbo letu aliyefanya kazi nzuri kwa muda mchache sana. Hili ukubali ukatae, unapenda upendi, Ighondo kafanya kazi kubwa kwa muda mchache sana. Si tunaelewana vizuri eh? Ighondo kwao ndo Ilongero. Mrame amezaliwa na Ilongero. Ighondo kwenu ndo hapa Ilongero, na ni lazima tukusemee. Wamepita wengi, Ighondo kafunika. Mwenyekiti amesema yaani we acha tu. La kwanza, Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze la kwanza kwa kutusaidia watoto wa Ilongero sekondari kwenda kuwapunguza na hatimaye kuwa na sekondari nyingine Sekou Toure. Imekuwa ni sekondari ya mfano, na niwapongeze wananchi wenzangu kwa kutoa nguvu kazi, kuchangia fedha, ile shule imekamilika. Na hivi sasa tunaongea tumepata fedha zingine, tumefanya mikutano milioni 544 zinakwenda Sekou Toure kujenga majengo, maktaba zote, na kwa mara ya kwanza ndio jengo la TEHAMA linajengwa la kwanza Singida vijijini Sekou Toure. Nikisema TEHAMA ndio mambo ya habari ya John Mfwani hapa. Ndugu zangu, kama haitoshi, hiyo ndo baada ya kuingia madarakani tumepambana, tunaona kuna ghorofa pale juu. Yale sasa pale ndio makao makuu ya halmashauri, na kufumba na kufumbua muda sio mrefu tunakwenda kuwa halmashauri wilaya kamili. Na hili pambana nalo kabla ya kumaliza miaka yako mitano, wakati utasema. Ndugu zangu, kama haitoshi, tumepata nyumba za watumishi pale, juhudi ya Ighondo, yale mamilioni yote yataja, lakini tuna nyumba za watumishi 8, 9 ya mkurugenzi. Na hapa niwapongeze watu wa Mwahango kwa kutunza eneo na hatimaye tukapata eneo la kujenga halmashauri. Mheshimiwa Mbunge ameingia madarakani, tumeendelea kufaidi hela ya mfuko wa jimbo. Tulipata Sekou Toure kidogo, tukapata Madamiga, tumepata Ilongero, na umetembea kwenye miradi, umeona miradi yetu. Ile miradi yetu usituache. Nilikwambia mimi na udiwani wangu mdogo mdogo, mimi nachangiaga kidogo kidogo. Mwaka jana nilipeleka laki sita, laki sita. Mwaka huu naweza nikapeleka hata milioni, kwani ndio yule? Nene sawa sawa. Kwa hiyo utatusaidia sana. Lakini tumepata lami ile imeanza lami ya kwanza, ule ujengo Ilongero mita 500, na mwaka huu anaendelea mpaka ifike halmashauri. Hiyo ndio lami tumepata. Lakini hapa nitoe ushauri kwa wana Ilongero na wana Madamiga 800, tuache kupitisha ng'ombe kwenye lami. Ukipitisha watakushughulikia. Ndo faida na madhara ya kuwa makao makuu ya halmashauri. Ndio kile ng'ombe lami gonto. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mbunge, na hili utasema, una wakati wako mzuri wa kusema. Kwa nini tumeamua hapa katikati useme, uzungumze na wana Ilongero? Ni ile lami kilomita 11.5 Odonjoke mpaka hospitali ya wilaya. Juzi wamepita watu wa TANROADS, wameweka X zile, wametoa notisi, utawaeleza watu ili waelewe. Asubuhi tulikuwa na watu wa TANROADS. Ndugu zangu, ukitaka uzuri sharti na muvenja makao makuu, na bado mambo yatanyoka, tutavaa suti. Kwa hiyo nikupongeze bwana. Nabo hongere wa lami ga kilomita gamwe, lami ga kilomita gamwe. Mwana mwigo ndo waja munyaruru yu nende yanya muraru mushamba kilomita 11 yugo ndo oye. Kwani toni wangu abawoka lazima kuhanye. Na wale wachache ambao hawaoni ni kwa holi yemi wani yone mandu niko ndo urenda iko ndo oye. Lakini mwaka jana tumepata madarasa matatu, juhudi yako Ilongero sekondari. Piga madarasa matatu pale ya nguvu manne. Nena kwa wararu hiyo neno ni mojanja mwanangu. Nena kwa wararu na mwana mwalimu mkuu hela somo si ya chechi wandi ya lengi. La kwa walengi. Nanya mchezo ni tuko vizuri. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo. Lakini kama haitoshi, umetusaidia tukapata fedha za kutosha.
Leo hii tunazungumza, akina mama wanapata huduma ya mama na mtoto, mambo ya kujifungua, wanapata operesheni, ICU imo, vifaa tiba vipo. Ighondo oye! Mbamo rio kwa koni mwenda. Alafu ni warumba givungwa igaleno laja chiyo moreko. Ighondo noma. Hospitali ya wilaya, yani pale wakati mwingine wanapeleka Mandewa. Na usafiri tunao. Gabasi ile kwa konega gaisi yako. Ni mwako warumba ngoma tinga fafo umandewa mara moja. Akina mama oye. Lakini kama haitoshi, mheshimiwa mbunge, umefanya utaratibu wa kupata maji Ilongero, kisima kikubwa. Hivi tunazungumza kisima kimepimwa Madamira. Tulikuwa tupime Sekotule maji ya dodwa. Sekotule namba unatona kula na mahongeno ga hilodwa. Avimwa hira. Lenda yopa mama vendo Madamira avimwa hanywa mingi kuliko neo mwakabichi. Na yale maji ni kuombe mheshimiwa mbunge. Na ndio kero kubwa ya watu wa Ilongero. Moja ya maswali watakuhoji mambo ya maji. Mimi huko nisiende. Ni kuombe ule mradi mkubwa ujengwe utapakae Ilongero yote mpaka Mwahango, mpaka Sekotule, mpaka Niwaki, mpaka Nigirwanyu, Mwahango. Lakini umeme, sisi tumepata umeme vijiji vyote. Nikushukuru, lakini bado tunakwenda sasa kwenye vitongoji. Niombe na ili tusaidie kwa watu wa TANESCO. Ilongero inajulikana ni mji, ulishasema. Kuna watu pale panamu ya bado ya marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, pale kuna eneo umeme hamna kabisa. Nikuombe mheshimiwa mbunge, hawa TANESCO na tuwashawishi wananchi wasuke pale wapate umeme. Ndio makao makuu ya Nyapaa, Ilongero 300,000. Sio kama makao makuu. Lakini kule pembeni 27. Ndio maana mji. Na pamoja kelele. Ndio mji wa Ilongero unakuwa. Kwa sababu umeme ni kuombe piga kelele tuendelee kupata kwenye vitongoji. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mbunge, nimesema swala vifaa tiba, kituo cha afya Ilongero kimeendelea kuboreshwa pale siku hadi siku. Zahanati ya Mwango naiona ni nzuri, dawa tunapata, vifaa tiba tumepata, tuendelee kupata, na hapa ndio nyumbani. Mheshimiwa mbunge, ninishukuru halmashauri inakwenda kutujengea kizimba kile cha kuwekea takataka ili takataka ya kilo ngefaa ziweze kuisha, na ili tusaidie kusukuma, kwa sababu ni kwa ajili ya mwenge. Mwenge unakuja kuzindua kile kizimba cha taka kwa hapa Ilongero. Ilongero oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, umepita kwenye miradi yetu. Nikushukuru tupa milioni 4 Ilongero shule ya msingi tumejenga vyoo. Tumejenga vyoo Mwakabiji vya kutosha vizuri. Khanabu na vyoo vihendie huo. Ni wandabiri vyoluma. Leo tuna vyoo vizuri kabisa pale Mwakabiji. Lakini niseme jambo hapa. Wana Ilongero, mimi nataka niwaombe kitu kimoja. Mwenyekiti wa kamati ya shule ya Ilongero yuko wapi? Mkenga, wewe ona. Mheshimiwa mbunge, kuna watu ni ndio maana ngoha yao gwinantu, gwina muntu, nige muntu muntu. Kuna mara kule ndio ndio kila ndio yeye mwanangu. Kiguna ndio loro mia kokio chozo na Ilongero mero kokio cho. Hili lazima niwaambieni. Naomba tuwe walinzi wote kwenye mali ya serikali. Serikali ni sisi. Vio vile pale ni vya kisasa, vijana kabisa hata kuliko vya Girwani. Lakini kama itoshi, tuna mradi Madamira, tunajenga ofisi, utatuona. Tumeanzisha madarasa mawili Mwahango shule ya msingi, umeona msingi asubuhi, tunachapa kazi. Kazi hapa Ilongero ziko nyingi tunazozifanya. Mheshimiwa mbunge, tumepata hizo fedha milioni 400. Lakini tumekubaliana na wananchi, na nirudie hapa niwaombe wana Ilongero. Zile milioni 500 na point tunakwenda kujenga jengo la utawala, maabara zote, jengo la kemia, vio, mantugosoka ni khalifafu. Tumekubaliana kuchanga shilingi 2,000 ile 20%. Mwaka jana ilikuwa ni 4,000. Mwaka huu ni 2,000, tupata kama milioni 5 kasoro. Wendora mwa magongo baruti, tubebe mchanga ile shule ikamilike. Ile shule inakwenda kupunguza watoto Ilongero. Lakini uliniambia, na hili ni kuombe ufuatilie, kupata shule nyingine. Ilongero kila wanafunzi 1000 na ekina kefa. Alauze Mungu kujalego fafa kweli kweli. Uzazi oye. Uzazi oye. Ningoja tunene vavari uchina. Ni winanto ndio wino chumi. Beno milikiwa na 10, akili wanaenda kazi mara 10. No milikio wewe unaenda mara moja. No require no wewe moja gerumi. Si mnanielewa? Kwa nini kwa mheshimiwa mbunge tupate shule nyingine? Hili linawezekana kwa sababu wewe ni jembe. Mheshimiwa mbunge, Nimalize tu kwa kusema nikuombe sana, mji wa Ilongero nilishakwambia tangu mwanzo, hii barabara imechongwa nzuri sana na TARURA, haina vivuko. Nilishakwambia